Kuna watu wakiona shida, wengine hata wanakemeanga shetani outright. But sometimes we need a lot of discernment. Kuna mahali unaweza kuwa unafukuza shetani, lakini ni Mungu ako pale. Ni Mungu anasema ni mimi niko na huyu mtoto, ninamtengeneza. Huyu atakuwa mtu mkubwa wangu, huyu atakuwa na kazi kubwa atanifanyia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hata ukiona vile ninamfinya unasikia analia, wewe wachana na yeye, usikuje kunisaidia kazi. Bwana asifiwe sana. Sasa unasikia mtu akokesha peke yake usiku, hii baba usiniache. Haujawachwa. Ni kama tai vile huwa anataka vifaranga wajue kufurahi, huwa anatoa manyoya. Si Biblia inamfananisha Mungu na tai? Vifaranga wanaanza kudungwa na mimba, mama anawaambia kujeni niwaonyeshe, anawabeba anawaachilia, wanalia wanalia, anaenda pale tena anawashika tena anawarudisha. With the time they know how to fry, they know how to get food for themselves, they mature. Otherwise if they stay in that comfort zone, watangojea tu kuletewa chakula, watangojea tu kusaidiwa na hawatawahi kukua. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Praise the name of the living God. Ukitaka kutoa mtu kwa shida, omba Mungu. Isiwe ile shida ni Mungu amesema huyu ni mimi ninapika, ako jikoni yangu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ako jikoni yangu, na ni mimi ninampika na ninajua kile ambacho ninataka kutoa ndani yake, kwa sababu unaweza enda kuuza mtu, Mungu aone ya kwamba unacheza naye. Jina Bwana ipewe. Si nikwambia hata mimi kuna wakati nitumiwa wazungu na rafiki yangu akiwa ng'ambo. Mungu akaniambia wachana na hao, sio hao watakusaidia. Si nikwambia kuna wakati nilihukumiwa kutolewa kwa kiosk. Nikaomba Mungu akasema wakati wako wa kukaa hapa bado haujakwisha. Wacha nikwambie, kuna watu wengi tunataka tu kutoka kwa hali ile tuko, lakini hatujui ile hali kuna kazi yake. The Bible says let perseverance do its work. James says consider it pure joy when you go through diverse kinds of trials. Praise the name of the